Kule tumesoma kwamba wamepewa nguvu kupanda milima na majangwa kwa ajili ya kutafuta upako na kupata nafasi ya kuwafikia kondoo waliopotelea jangwani. Yesu alienda jangwani, akwenda jangwani? Alifanya maombi jangwani, akufanya maombi jangwani? Alipata upako, akupata upako? Biblia inasema alipomaliza maombi jangwani alikuwa amejaa upako, akateremka mpaka Kana ya Galilaya. Alipofika Kana ya Galilaya akakuta watu wana mahitaji, wametindikiwa. Kwa upako ule ule wa Roho Mtakatifu akabadilisha maji kuwa divai. Haleluya! Katika ile sherehe ya Kana watu wakanywa na wakafurahia. Haleluya! Na huo muujiza tulijifunza ndio muujiza mkuu kuliko miujiza yote aliyoifanya nani? Yesu Kristo. Kwa nini ni mkuu? Alikuwa anatambulisha uwezo alionao wa kubadilisha maisha ya watu ambao wamechoka, wamechakaa, wamekata tamaa, wanaweza kuwa watu wapya sasa katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Haleluya! Amekuja kuleta mabadiliko. Ndio maana maandiko yanasema aliye ndani ya Kristo amefanyika kuwa kiumbe kipya. Maisha yake ya zamani yamepita, tazama amekuwa mapya. Muujiza ule ndio muujiza mkubwa uliokuwa unatambulisha kazi kubwa aliyokuja kufanya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe. Alipata upako jangwani. Kuna watu wataki maombi. Upako unatengenezwa kwenye maombi. Lazima utakuwa unatafuta tu mitume na manabii wakupe maji na michanga. Wewe usitaki kutengeneza upako, alafu utanunua mno michanga. Siku hizi wanauza na kokoto, anakuambia dhana na mikaa kwamba utakuwa fire. Nunua mikaa mitatu, moja weka kona hii, weka hii, weka, halafu fire, moto hautazimika. Tengeneza upako wako mwenyewe kwenye maombi. Upako unatengenezwa kwenye maombi. Ukishajua mifano iko mingi kwenye Biblia, tengeneza upako wako. Haleluya, Bwana asifiwe. Inawezekana kabisa, hata kama unaenda masaa matatu matatu unafanya mazoezi, mwishowe utaenda siku nzima kabisa. Maombi yatengeneza upako. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo utaendelea kusoma pale milimani, Yesu alihubiri Injili kwa fumbo la ukoo wa Zabuloni, ile hotuba ya Yesu mlimani na wanafunzi wake. Vijijini, Uyahudi, Samaria na Kapernaumu na kadhalika. Mashambani aliongea na mwanamke Msamaria kule Sikari, katika kisima cha Yakobo. Nyumbani kwa mkwewe Petro aliponya magonjwa. Mariamu na Martha na Lazaro nyumbani kwao Yesu aliwatembelea. Hekaluni Yerusalemu Yesu alienda. Masinagogini Yesu alikwenda. Makazini Yesu aliwakuta watu kule kama vile wakina Mathayo, Walawi kule forodhani wakifanya kazi, akawaambia nifuate. Magerezani Yesu alikwenda. Bwana asifiwe. Waliwahi kutana na mtu anaitwa nani? Baraba. Tamuona hapo kwenye notisi yako. Alienda kusababisha kufunguliwa kwa Baraba. Wayahudi wakasema Baraba afunguliwe, Yesu ahukumiwe. Kwa hiyo alifikia kila mahali walipokata tamaa na aliwasaidia. Injili zote nne zinadhihirisha roho hiyo. Haleluya. Nimalizia hapo Yesu na wokovu, mambo mengine tutakutana nayo mchana. Nayo mchana. Ilikuwa ni somo la semina iliyopita, kwa hiyo nimeona nikupatie tu kionjo. Ilikuwa somo langu la kuhitimisha semina tuliyokuwa nayo wiki hii ya viongozi. Lakini wache tubariki sote tuliomwamini Yesu Kristo, kwa sababu ilikuwa ni hitimisho linatuweka wote. Ukiwa kiongozi, tulijifunza kuna uongozi wa kuzaliwa. Unaweza kuwa ni kiongozi pia, ila tu hujathibitishwa, hujatengenezwa, hujapewa maarifa katika vyuo. Yesu na wokovu, nimalizie. Yesu alileta wokovu kwenye ukoo wa Zabuloni na kutokana na dhabihu yake msalabani. Wokovu wa Yesu ni mfano wa moto wa uamsho ulioanzishwa au uliowashwa, ambao unaunguza au unasema ulao usioweza kuzimishwa na mtu yeyote ndani ya mioyo ya ukoo wa wanani wa Zabuloni wa leo. Haleluya! Ambao ni watumishi wa kiroho ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Haleluya!
Yesu akasema kuna moto ambao nimeshauwasha duniani na hakuna mtu atakayefanya nini? Hakuna mtu atakayefanya nini? Ndani yako uliyemwamini Yesu kuna moto wa uamsho, kuna moto wa maombi, kuna moto wa uaminifu, kuna moto wa umakini, kuna moto wa utumishi ameshawasha ndani yako. Na kama unasikia mzigo, hiyo ni alama ya moto uliowashwa ndani yako. Usiruhusu mtu yeyote azime huo moto ulio ndani yako. Haleluya. Na moto uliowashwa wiki hii kwa viongozi wa idara zote na waamini wote ambao tumeitwa na kuunganishwa na Yesu kuwa ukoo wa Zabuloni, unaporudi nyumbani, unaporudi mahali pako, usiruhusu shetani, mapepo au mwanadamu yeyote azime huo moto uliowashwa ndani yako. Haleluya. Sema mimi ni moto.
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 Na ndani yangu kuna moto.
Ndani yangu kuna
Na hakuna mtu atakaye uzima.
Na hakuna mtu atakaye katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tutakutana hapo baadaye. Kama kuna maswali mawili huwa tunajibu, alafu tunakaribisha kiongozi wa ibada kuu. Maswali mawili. Karibu.
Swali nililonalo mwalimu ni kwamba kwa habari ya eneo la utoaji wa zaka uliofundisha, umesema kwamba ni vizuri kutoa zaka. Sasa ni vizuri pia hapo ungefafanua, maana tuko watu matabaka hapa, kwamba je, Mkristo wa kanisa mfano kama wa hapa anaweza akaenda kutoa zaka kwa Benson kule, au kwa Benson anaweza akatoa zaka hapa, au kanisa akapeleka labda kwenye mchango wa Injili, mfano kama kuna kama vile Injili, mtu anataka kusafirisha mtu anaenda kuhubiri, anaweza akachukua zaka akaitoa kwa ajili ya kumsafirisha mhubiri anayekwenda kuhubiri. Kwa anahitaji
Asante. Nafikiri kuna maswali kama matatu katika maelezo yako. Swali la kwanza, jibu lake ni kwamba huwezi kula hoteli hii ukaenda ukalipa hoteli hii. Je, kama nimejibu swali lako. Zaka inalipwa kwenye madhabahu, mahali unapolishwa chakula cha kiroho. Huyo ndiye baba yako wa kiroho, huyo ndiye kuhani wako, huyo ndiye anayekuombea, ndiye mtume na nabii juu yako, ndiye anayetabiri baraka juu yako. Huyo ndiye amepewa kibali kupokea zaka yako mikononi mwake na akubariki. Kwa hiyo zaka haipelekwi mahali popote. Nafikiri tulizungumzia kwenye semina ya uongozi, tukasema kila mwamini au mshirika au Mkristo analipa zaka kwa mchungaji wake anapoabudu, ila huyo mchungaji yeye ndo analipa zaka kwa baba yake wa kiroho ambaye ni askofu. Nikatoa mfano kwamba waumini wa mchungaji Benson hawawezi kulipa mimi askofu zaka, mimi napokea zaka kutoka kwa mchungaji Benson, sababu mimi ni baba yake wa kiroho, mimi natamka baraka juu yake, mimi nawajibika juu ya Benson. Chochote kikitokea, hata kama ni mahakama amepelekwa, mimi ndo naenda kumdhamini Benson. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndio kanuni inavyokwenda. Kwa hiyo mshirika analipa kwa mchungaji wake na mchungaji analipa kwa askofu wake. Kwa hiyo tumie mfano wa kawaida, huwezi kula hoteli ya Mama John alafu kaenda ukalipa kwa mama nani Kulwa, unakuwa umelipa deni. Sikia, zaka ndio maana inaitwa inalipwa. Ni wahubiri nafikiri ndio tunakosesha. Kuna neno pale, zaka huwa haitolewi, inalipwa. Kiswahili cha zaka ni kulipa nini? Jamani, tunaelewa sisi Watanzania wote? Tunalipa nini? Usipolipa nadaiwa kwa mwizi, si ndio? Inasema katika mambo ya Walawi, Mambo ya Walawi 27:30 mpaka 31 inasema zaka ni takatifu kwa Bwana, ni mali takatifu kwa Bwana. Na mtu akiichelewesha zaka anatakiwa alipe asilimia ngapi juu yake? Wachungaji, tatizo la mfundishaji hiyo, unabaki kuwalaumu tu washirika.
5%.
5% ukichelewesha Sikia Kiswahili cha Biblia. Usipoilipa kwa wakati unaongeza asilimia ngapi? 5. Manake ni deni Mungu amekuzalishia. Kinachofuata pale ni ukaidi tu sasa, kwa sababu Mungu aliyeagiza hivyo humuoni, hawezi kupiga kofi, lakini kuna kofi la Mungu. Siku ghadhabu yake ikifika akaamua kukufuatilia, ndio utajua ulichokula ni kidogo, utakacholipa ni kikubwa. Je, unanielewa? Kuna mtu ananielewa? Anaweza akaruhusu magonjwa, hiyo zaka uliyoitafuna tafuna hapo katikati yatakuandama matatizo, hata kama sio magonjwa. Zile gharama utakazotumia pale haufanyage tu hesabu, na hazikuumi tu kwa sababu haujui ni kwa sababu gani. Unaona tu kwa sababu labda ni mwanadamu tu yamenikuta. Yaani hivi Mungu akifuatilia unafanya maradufu. Maelezo yako mengine yalikuwa anasema huwezi kuchukua zaka ukafanyia kitu kingine. Na nielewa eh? Tunapopata mapato yetu tunatoa kwanza kipaumbele ni zaka 1 ya 10 kwa Mkristo mwaminifu na mtiifu, zaka kwanza, alafu inayobaki ndio anafanya hesabu za mambo yake. Kwa hiyo kuna mchango wa ujenzi na nini atafanya kwenye zile asilimia zinazobaki. Unataka kusaidia wazazi, unataka kufanya hivi, ya Mungu kwanza. Unafanya mahesabu kwa mambo mengine yote kwenye kile kilichobaki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nafikiri nitakuwa nimejibu maelezo yako. Swali la pili, kama lipo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swali langu ni moja. Mwalimu amezungumzia habari za zaka ya haki. Kwa mfano sasa nimepata 10,200. Nikasema sasa zaka yangu hapa ni 1,200. Nikaona ngoja tu nitoe 1,500. Hiyo zaka ni ya haki, sio ya haki?
Ni ya haki. Umelipa ya Mungu na ukaweka utele, na Mungu naye atakuzidishia. Sasa kipimo kile kile unacho ndicho utakacho, hivyo tu.
Pima pimiwa.
Yaani kuiba ndio Mungu anakataa kusoma Malaki, si kama unanielewa, lakini hazuii watu kuzidisha. Kasoma Biblia mahali popote. Hiyo tunaita ni utoaji wa ukarimu. Yaani ukarimu, mtu mkarimu ni mtu anayefanya zaidi ya jinsi alivyopangiwa au alivyo. Anatamani hata na yeye ajitoe, anatoa sadaka, anatamani yeye angetosha kwenye hiki kisoza angeingiamo awe wa Mungu. Sina maana ya kutoa kwa ukarimu. Hiyo Mungu anapenda sana, maana ndivyo Mungu anavyotoa. Sijui kama unanielewa. Biblia inasema sisi tunaomba kidogo, Mungu anafanya sana. Yaani Mungu ndiye mkarimu, anataka kutuonyesha jinsi tusivyoweza kumfikia. Kwa hiyo ukianza kutoa zaka kwa staili hiyo, wewe umeanza kumfuatilia Mungu, na Mungu atakufanyia zaidi ili aendelee kuwa juu yako. Sijui kama umenielewa. Anachokataa kwenye Malaki ni kuiba, kutoa isiyo kamili. Aha, tumemaliza. Kuna swali lingine, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi nina kazi yangu ninafanya, alafu kuna mchezo ninacheza, lakini mimi hela yangu ile ninayofanyia kazi naitolea fungu la kumi.
Amen. Amen.
Je, nikifika mchango wangu, kwa mfano tunachangia na watu ambao labda hawamwamini Mungu, si ndio? Alafu mchango wangu ukifika siku yangu ya kuchukua ile hela ninayoichukua, inabidi tena niitolee. Naomba hilo unisaidie hapo.
Ukishalipa zaka hautakiwi kulipa mara mbili. Hiyo huwa inasumbua sana hata kwa wafanyabiashara wasipofundishwa. Wao wanajigonga gonga sana. Pesa ukishailipia zaka umemaliza.
Maana nasema wengine wale si ni wapagani au pesa zao hawazitolee.
Unaiombea kwanza. Hiyo ndio nimesema, unapolipa zaka unaisemesha zaka yako. Kwa hiyo kama unajua kipato chako kinatokana na watu wanaweza kufanyia maushirikina manini vitu hivyo, sijui inatoka kwenye mikono michafu. Unapolipa zaka yako unatakasa na kazi yako ya mikono, unatakasa na mikono yako. Unapoipokea zaka yako au mapato yako kama yana uchafu, kiingia kwenye mikono yako inatakasika. Kwanza kwa mtu wa roho tunasema unapopata pesa hivi hautaki kuanza kuitumia bila kuomba. Elewa? Cha kwanza unaombea ile pesa yako, sababu pesa ina roho.
Sijui kama unanielewa. Watu wengi tunafeli kwa sababu hatujui kama pesa ina. Pokea pesa yako, iombee. Alafu sasa katika hayo maombi ya kwanza unasafisha kipato chako au chemchemi za mapato yako, lakini unamshukuru Mungu, lakini unahitaji katika maombi yako uongozi wa matumizi ya hiyo pesa yako au mali yako. Roho Mtakatifu atakuwezesha kuitumia kwa haki, na hii inayobaki inakuwa imelindwa kwa maombi yale ya ile zaka. Kwa hiyo ina nguvu kwenda kuzaa tena. Kwa hiyo huwezi kulipa tena. Kinacholipwa tena kwa wafanyabiashara wote tunawafundisha, anakuwa tu makini. Sasa zaka itakuwa inalipwa kwenye ile faida, lakini mtaji wake ameshaulipia nini? Zaka tayari. Kwa hiyo faida tu inayokuja kama imeongezeka 500 ndo analipa zaka ya hiyo faida. Sijui kama unanielewa mko hapa wafanyabiashara. Kuna mtu mwingine amelipia zaka labda na amechukua, kwa mfano amechukua mkopo, yeye huwa inawasumbua sana, hasa kwenye mikopo wanapata maswali sana. Wapendwa, nisikilize vizuri. Unapochukua mkopo, unapochukua nini? Hiyo pesa si yako. Hello? Hiyo pesa si yako. Na hapa ndipo wachungaji pia waelimishe watu. Akisikia tu waumini anaowaongoza wanachukua mikopo mikubwa, anamwambia ukichukua mkopo lazima ulipie zaka. Sasa hii ni yangu, si yangu. Huu ni wizi tu kidogo. Sitaki kusema kwamba wizi wa kiroho, ni wizi tu kama wizi mwingine. Unanielewa eh? Ile ya mkopo sio yako. Yako ni ile utakayozalisha juu ya huo mkopo. Unatakiwa tu kuwa mwaminifu katika matumizi. Chukua huo mkopo, nenda kafanye biashara. Ukimaliza biashara yako, malighafi imekaa, unafanya hesabu, alafu umepata hiyo ya watu, irudishe. Huwezi kulipa zaka kwenye mali ya watu wengine. Hii faida unayopata ndio unaanza kulipia nini? Zaka ndiyo yako. Ndio Mungu anayekudai, hawezi kukudai kwa hii sio yako. Na ndio maana hata wengi sana wanakopa mikopo, wanafanya biashara, wanafeli. Unachukua pesa ya watu unalipa zaka. Umekopa mkopo milioni 5, unakata 500,000, utazifidiaje? Hebu fikiria hata wewe kama wewe ni mwanahesabu umepitia. Umechukua milioni 5, unatoa 500,000 zote unapeleka kanisani. Unafikiria kwamba 500,000 utazirudisha kwa haraka, sio watakufilisi wewe. Ndio maana wachungaji wengine wameshindwa kufundisha vizuri, wamesababisha waumini wao wanafilisiwa vitu. Hiyo sio yako, ni ya watu kabisa. Unachotakiwa kufanya kwenye hiyo pesa ni uaminifu. Wewe mwaminifu, itumie vizuri ipasavyo. Ukishamaliza biashara, fanya hesabu. Ukishamaliza kufanya hesabu ile itakayoingia sasa ya kwako, hiyo ndio unalipa zaka. Wengi sana wamefeli wafanya biashara, wanang'ang'ana kuja kulirudisha deni mpaka wanachanganyikiwa, mbona nililipa na zaka na mchungaji aliniombea, ulifanya mistake. Mungu ni Mungu wa kanuni. Na hata huyo mchungaji aidha kama alikuwa anajua, alisikia tu, alijua tu kichukua milioni 5 anapata zake ngapi? 500,000. Sasa huo ni wizi kama wizi mwingine kabisa, anatakiwa atubu. Aidha labda anafundisha hiyo kwa kutokuelewa, Mungu atamsamehe sababu hajui, na tulisema kuifuata kipofu na wewe unafanya nini? Utishimoni.
Samahani jamani, naomba niulize ili nielewe. Kwa mfano nina mifugo yangu. Hiyo mifugo pindi nataga naitolea yai lile la kwanza, moja ya kumi. Limbuko.
Hilo ni limbuko, sio zaka.
Sasa inapokuwa imetotoa vile vifaranga, lakini tena nivitolee na zaka na havijafika vifaranga 10. Sasa hapo nitafanyaje? Maana nasema unatoa moja ya 10.
Sasa
Hapo.
kwenye vitu vinavyohesabika, kwenye vitu vinavyofanyaje hesabika, unadaiwa zaka kulingana na idadi ile, sababu vinahesabika. Ile ya kwanza uliyotoa tunasema ni mbegu. Tafsiri nyingine ya malimbuko ni mbegu.
Kwa hiyo sasa kinachozaliwa katika hiyo mbegu sasa kinahesabika, unalipa zaka kulingana na hesabu.
Hata kama haijafika 10.
Kwa mfano kama unataka 10, kwa mfano ukipata 500 haina zaka. Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Naomba kuelimishwa. Mimi ni mtumishi wa serikali.
Niandae semina nini? Mwalimu Eliya. Tuandaa semina kwa ajili ya wafanyabiashara. Tukiwaita mje sasa na nyinyi wafanyakazi.
Nina watoto wanne. Wamefaulu kwenda serikali nani kwenye chuo, wengine wako sekondari. Na uwezo wa kulipa ile kwa njia ya mshahara siwezi. Nikaamua kwenda benki nikakopa milioni 7. Na makato yake watakata kwenye mshahara wangu nabakia na robo tatu. Ile hela itaenda kwa watoto. Nitoeje zaka katika hiyo hela? Niliyokopa milioni 7 imeenda kwenye ada za watoto na nikabaki na robo tatu ya mshahara wangu. Kwa maana ile makato ya mkopo yanakatwa kwenye mshahara ambao ningepokea mkononi ili nije nipokee nitoe zaka. Lakini nimekopa nikapeleka kwa watoto shule. Nikabaki na robo tatu. Nitoleeje zaka?
Sasa kinachogomba hapo ni nini? Unajua ni hofu tu ya maisha, kwamba nimebakiza kidogo, nikilipa zaka kwa uaminifu ile ambayo unajua Mungu ameshakupa mshahara, kwa kazi amekupa mshahara na anaujua. Kinachogomba hapo ni hofu tu ya kibinadamu kwamba hili kilichobaki nikilipa zaka ile ile ambayo nitakiwa kulipa kwenye mshahara wangu, mara nyingine inaenda yote, naelewa. Lakini kumbuka haiendi yote, si nyingine iko kwenye matumizi tu. Si watoto wanasoma na Mungu anawalinda, wana afya na wanaendelea vizuri. Kwa Mungu yeye haumdai, amefanya kile alichoahidi kupitia ahadi ya maombi yako. Sasa wewe ule mshahara kwa sababu uko kwenye mapatano, manake serikali inakulipa ule ule, isipokuwa hawa ulio wakopa ndo wanaichukua. Unanielewa? Kwa hiyo si huwezi kusema kwamba serikali inakuonea, imekunyang'anya haki yako. Haki yako unaipata kabisa ile ile. Wewe uliomba Mungu akupe kazi unaipata. Ila sasa hao uliowakopa ifanye kazi ya shule ndio wanaipunguza, kinachokufikia ni kidogo. Sasa kibinadamu hapo wazo la haraka, unataka ulipe zaka kwenye hiki kidogo unachokiona, umesahau kile, lakini akili yako inakijua. Unataka ulipe zaka kwa uaminifu ile ile ambayo inaendana na mshahara wako. Mengine ni hofu yako sasa ya maisha. Yaani Mungu hawezi kubadilika. Mungu ni kanuni yuko pale. Kama kuna ombi lingine unaweza kuomba kwa Mungu ni wewe sasa na Mungu. Huwezi kubadilisha. Sababu Mungu bado anakupa afya, unafanya kazi na unalipwa mpato kile kile. Akili yako inakijua kabisa ukijumulisha hiki ulichopokea na kilichoenda kwenye mkopo, unajua kabisa haki yako nimepewa. Kwa hiyo mengine ni hofu tu ya kibinadamu ambayo inatakiwa uishinde. Kama kuna njia zingine, mwambie Mungu afungue pia na hizo zikusaidie uendelee kuwa mwaminifu. Na kwa wafanyakazi wengi, kutokana na hayo madeni, wengi kabisa wamekuwa wanapokuwa na mkopo mkubwa wanasitisha kabisa zaka. Tunaelewana eh? Yaani tukipata shida, wa kwanza kupunjwa ni nani? Mungu. Tunaelewana lakini? Yaani tunaona Mungu. Yaani na Mungu tunaweka pembeni, tunashughulikia la kwetu. Hiyo ndio hofu yetu ya kibinadamu. Lakini Mungu ni mwaminifu. Pamoja na changamoto anatulinda, na kuwa na afya, watoto wetu anawalinda na wanasoma, wanapata haki. Na wewe unaendelea kwenda kazini na haki yako serikali inakuingizia au shirika. Ni hofu yetu tu sasa. Tunasema zaidi ya hapo sina jibu, labda maombi yako kwa Mungu. Kama utamwomba Mungu kwamba Mungu nilinde tu, nitakufa njaa nikilipa hii, nitakaporudi nikimaliza deni nitafidia. Kama utafidia kwa mujibu wa maandiko, manake zaka yako utakuwa umeichelewesha. Ndio tunaelewana? Utaifanyia hesabu iwekee asilimia ngapi ili urudi kwenye line utembee na Mungu wako.
Nafikiri tumemaliza. Naomba tusimame. Nataka kuabudu Bwana, nataka kuomba. Kuna hatima ya mtu inatokana na kusudi, na kusudi linakuongoza au linakuonyesha ni kazi gani unatakiwa uifanye. Hauwezi kufikia kusudi kama hakuna kazi unayofanya, lakini kumbuka hiyo kazi uliyokusudia na Mungu kuifanya. Na Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake, atafanya. Biblia inasema Mungu aliyeahidi ni mwaminifu, atafanya. Tukiwa waaminifu kwa Mungu, Mungu atatuonyesha uaminifu mkubwa. Andaa tu moyo wako, tutachukua nafasi hii, kila mmoja amwambie Mungu, nimegundua kuna hatima yangu mbele yako. Lakini shetani anajaribu kuniziba macho, shetani anajaribu kupofusha ufahamu wangu, shetani anajaribu kunipa hofu ya mashaka, ili nisifanye kusudi nililokusudia, ili nisikae mahali sahihi, ili niweze kufika salama.
Kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, ni nani?
Andaa moyo wako, fungua moyo wako, wasema fungua moyo ni kujiunganisha na Mungu kwenye ulimwengu wa roho, ili Roho wa Mungu akugusie.
Nani kama wewe, uabudiwe Mungu wetu leo.
Ni nani?
Nani kama wewe, nakupenda.
Oh, nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe nakupenda, ni nani?
Ni nani we, nani kama wewe,
Ni nani?
uabudiwe Mungu wetu leo.
Ni nani?
Nani kama wewe, nakupenda.
Yesu, Baba, ni nani?
Nani kama wewe, uabudiwe Mungu wetu leo.
Ni nani?
Nani kama wewe, nakupenda.
Wewe ni mwema, nani kama wewe? Peke yako Mungu unatosha, nani kama wewe? Nakupenda.
Ni nani Bwana, nani kama wewe? Ni nani Yesu, uabudiwe Mungu wetu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani Bwana, nani kama wewe? Nani Bwana, uabudiwe Mungu wetu leo. Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani Bwana, ni nani Bwana, Mungu wetu leo.
Nani kama nakuinua
Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani Bwana,
nani kama
kama wewe, Mungu wetu leo.
nakuinua
Nani kama wewe, nakupenda.
Hebu fungua kinywa chako mwambie Mungu, kama Yesu Kristo amekubadilisha kuwa ukoo wa Zabuloni,
Asante Bwana mwenye uwezo,
jina la Yesu,
una haki yako, una
katika jina la Yesu
katika jina
haki yako
Baba yetu na Mungu wetu.
Asante Mfalme,
ya kukaa mahali palipo sahihi.
Asante Bwana Yesu kwa sababu
maana wewe ni
Una
wewe ni Mungu.
mwaminifu, wewe ni
haki yako ya kudumu katika kusudi lako na kuendelea kufanya ulichokusudiwa na Mungu
Baba, tunakuadhimisha tunakutukuza kwa sababu wewe unatupenda.
asante
ili kukufikisha kwenye hatima yako.
umeachilia
Gundua hatima yako ilipo.
Kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu wa
Kaa mahali Mungu alipokuweka,
Baba, ninamwabudu
ajabu,
mahali hapo ni sahihi, patakusaidia
mikono yako Bwana Mungu
tunakuadhimisha siku ya leo.
ili uweze kustawi, ili uweze kuona baraka za Mungu,
Roho Mtakatifu,
Yesu,
ili uweze kuishi kwenye maisha ya utele, ili uweze kutembea katika baraka za Mungu.
mwingine kama wewe Baba yetu. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba
Hizi ni baraka zilizokusudiwa na Mungu.
tunachungamanisha
Hakuna mwanadamu atazizuia.
damu yako yenye
Wanadamu wanaweza kukuchelewesha, lakini kusudi lako ndilo litakupeleka kwenye hatima yako.
utukufu na adabu wala vyote viko kwako. Tuko mbele zako kanisa lako
Mungu amekusudia uwe mtu wa aina fulani.
Baba, tunakuhitaji wewe sababu wewe ni Mungu mtakatifu.
Mungu amekusudia umalize maisha yako ukiwa mtu wa aina fulani, ukiwa umeacha historia ya uzao wako.
Kwa jina la Yesu Kristo Baba, asante kwa ajili Jehova ya Mungu
Mungu Mungu atakufanya hata kama wanadamu hawataki, lakini Mungu wako atakufanyia.
Wewe ni Mungu unayesema na maisha yetu siku hadi siku. Baba, tuko mbele zako Mungu wetu, tunakuja kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe si mtu wa kawaida. Nataka usinyamaze, uendelee kumwambia Mungu kama dakika mbili tatu hivi.
Baba, tunakubariki Bwana, tunakuinua Mungu wetu na Baba yetu katika jina la Yesu.
Nataka uendelee kumwambia Mungu kama dakika mbili tatu hivi. Kuna vitu ambavyo havijafanyika kwenye maisha yako.
Asante Bwana, asante Bwana wa majeshi, asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu, asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu, asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu, asante Jehova kwa sababu unatosheleza kwetu kila saa, kila wakati.
Maandiko yanasema tulitakiwa tuwe watu wa aina fulani, lakini tumecheleweshwa mahali. Kuna mahali tumecheleweshwa. Kuna watu wametushikilia, kuna watu wametuzungusha zungusha, kuna watu wametupitisha njia ya mzunguko badala ya kutuonyesha njia ambayo inaweza ikatupeleka kwenye kusudi moja kwa moja.
Wewe ni mwaminifu kwetu Baba, tunakupenda, unatujali Bwana. Wewe ni Mungu unayetulizia mawazo yaliyo mema.
Hebu fungua kinywa chako, endelea kumwambia Mungu kama dakika mbili tatu, ukimwambia Mungu, nataka nilione kusudi, nataka nilijue kusudi, kwani imeandikwa, mtu asiyejua kusudi aliyokusudiwa na Mungu, hata mtu wa namna hiyo anapoishi kwenye dunia hii ya Mungu, anaichafua hiyo dunia ya Mungu.
Baba, unatutumaini katika siku zetu za mwisho. Baba, sio ya leo Roho Mtakatifu tuachilie kibali machoni pako Bwana. Baba, tulione jina lako mfalme amani, tukuone wewe Mungu ambaye Bwana unatawala maisha yetu, tukuone Bwana ukiwa na kusudi katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo.
Unapofanya usichokusudiwa au unakusudiwa kuharibu kazi ya Mungu, shetani amewakusudia watu wengi kuwabadilishia hatima zao.
Baba, asante kwa sababu wewe Bwana unatosheleza kwetu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Shetani amewakusudia watu wengi kuwaficha mpango wao. Ndio maana anaweza akaleta mtu kwako ili huyo mtu aweze kukudanganya na kukupotosha.
Asante Bwana, kwa jina la Yesu,
Uwe makini na watu wanaokuzunguka, uwe makini na mahali ulipo, uwe makini na kazi unayofanya.
katika jina la Yesu Kristo.
Je, ndiyo kazi ambayo Mungu ameikusudia? Na kama sio, muombe Mungu Roho Mtakatifu atakuonyesha ni kazi gani ameikusudia ili uifanye, ambayo inaendana na kusudi lako litakalokufikisha kwenye hatima yako.
Asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana,
Wewe si mtu wa namna hiyo, wewe si mtu dhaifu kiasi hicho, wewe si mtu wa kudanganya danganywa namna hiyo.
katika jina la Yesu. Yes.
Naamini kuna mahali umekaa pasipo sahihi. Kikaa mahali palipo sahihi, chagua mtu sahihi na utafanya vitu sahihi na itakuwa ni kwa wakati sahihi.
Amen.
Mungu akuletee watu sahihi ambao watafanya kazi na wewe, kazi iliyo sahihi, watakao kuongoza kwenye mafanikio yako ili
Amen. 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 Amen.